Aga.
Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo mpya hiyo.
Yeah man, kwa sababu mimi siku zote nikifanya ishara ya msalaba ni Ukristo. Ishara ya msalaba ni utambulisho wa Mkristo, sababu Yesu Kristo alijitoa kwa mateso makali akatufia msalabani. Na wale wajinga walikuwa wanamtesa walijua kwamba wanamkomoa Yesu, ndio maana walikuwa wanamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu basi jiokoe. Lakini utukufu wa Mwenyezi Mungu ulikuja kujidhihirisha baada ya Yesu kufufuka. Na Yesu alivyokata roho yote alianza kukimbia mmoja baada ya mwingine. Na Mwenyezi Mungu alishaniambia mimi, hata kama maadui zako wao milioni 1 hawatakuweza kwa sababu mimi ndio ninayekupigania, sababu mimi niko juu ya vichwa vyao na mabega yao. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, Godfrey Tumaini William. Kwa hiyo nikishafanya ishara ya msalaba hivi ni ushindi.
Q Chief ni mmoja kati ya wasanii ambao ana package nzima ya kuwa msanii. Nilikutana na video yake moja, anasema kwamba anakaa guest, analipa 20,000. Ni kama homeless, yani ni mtu ambaye hana makazi. Nataka nifahamu kutoka kwako kwa sababu unaweza wewe ukawa unamfahamu zaidi kuliko Watanzania na mashabiki wanavyomfahamu.
Ya, mimi nakiri kwamba Abakari Shabani Katwila, ndio maana nimemuita majina, namjua vizuri, namfahamu vizuri. Ni mwanangu kitambo. Mimi nimeanza kuwa star kabla yeye hajawa star. Walikuwa wanashinda pale Posta, Zero Blend, palikuwa pale Posta pale stand ya zamani Posta kulikuwa na kundi inaitwa Zero Blend kipindi cha Brikana, so namjua very well. So ninachoweza kukizungumzia, nilisikia kwenye interview alikuwa anafanyiwa interview EFM na kina Jonijo. Kalalamika sana babu Lugumi sio alitoa milioni 10 sio milioni ngapi ili Q Chief apelekwe studio, nyimbo zake zitoke na hela ya promotion yote huyo Lugumi alitoa, sababu alidai nampenda sana Q Chief, sipendi Q Chief apitie changamoto hizo, sipendi Q Chief apotee kwa nini kwenye muziki. Q Chief yeye akajichanganya, akasema mimi ninachotaka nipelekwe studio, nishutiwe video, nataka msimamizi wa nini wa kazi zangu. Ndo akamteua Babu Tale. Ndio malalamiko yake Watanzania waliona, anadai Lugumi alivyotoa hizo sijui milioni 20, Babu Tale akaingia nazo mitini. Na Q Chief alikuwa anahojiwa EFM. Na mpaka akawa analani anasema kwamba Babu Tale usizani sasa hivi ni mheshimiwa mbunge. Unaweza ukashangaa ubunge unaokuja ukapigwa chini kwa sababu hiyo ni laana. Umeniharibia maisha mpaka sasa hivi mimi sina pa kukaa. Aliongea kwenye vyombo kibao vya habari na watu, ili trend sana hiyo story. Kwa hiyo hapa katikati unaponiambia yeye analala guest, lakini ilitoka ila kwa Lugumi, huyo mnamuita tajiri Lugumi. Kaliumia kwa sababu Lugumi anampenda Q Chief. Lakini Q Chief yeye akasema mimi ninachotaka tu studio, ni rekodi, nishutiwe video, nataka mtu wa kusimamia kazi zangu. Ndio akagawa hilo jukumu Babu Tale. Babu Tale akaingia mitini hizo hela. Shanaelewa. Kwa hiyo akawa anamlani Babu Tale kupitia EFM, mimi ndo na waliokuwa na mmoja wa kina Jonijo. Kwa mimi nikaisikia pale nikanyamaza kimya, lakini sio ila kwamba namjua Q Chief vizuri. Q Chief swala ambalo linamsumbua. Q Chief alikosea sana kuimba ile nyimbo Ulinizaa Wewe.
Ile ya ulinizaa wewe na ukanikataa.
Za wewe ukanikataa. Ile alimwimbia straight message to his daddy.
Kweli?
Moja kwa moja kwa babake.
Yaani ilikuwa ni kitu ya kweli kabisa.
Yes. Na jambo lililotokea kwa sababu kwao ni Kawe. Baba mamake Q Chief na mzee Katwila waliachanaga. Babaka anatokea, mamake anatokea Zambia, Zambia huko. Kwa hiyo Q Chief akiwa mdogo, ndio maana anajua kile Kiingereza yule kasomea Zambia. Kile Kiingereza chote mnachokiona kwa mama mdogo, sababu mamake alifanya nini? Alifariki. Kwa mama mdogo, si mama mkubwa, mama mdogo ndo akamchukua Q Chief kwenda kukaa naye wapi? Zambia. Kwa elimu ya Q Chief kasomea wapi? Zambia. Upande wa nani? Wa ndugu wa mamake. Sasa kwa hiyo sio alilishwa matango poli gani kule kuhusu babake, ndo akawa na chuki na babake, akawa anashinda mtani, ndio hilo kundi Zero Blend pale Posta, akawa analala kwenye mageto na washikaji na nini. Hapo sisi tuko kwenye piki kwenye game. Ndo alipopata opportunity ya kuingia studio, straight ndo akamwimba babake ulinizaa wewe ndo ukanikataa. Bila kujua nani mwenye makosa kati ya babako na unajua haya matoto haya mamama wanawaharibu sana. Na ndio maana imeshafikia Tanzania kijana Anamdharau baba, anamuona mama ndio kila kitu. Wakati Mwenyezi Mungu alisema amri ya 4, waheshimu baba na mama. Ugomvi wa babako na mamako usiingilie. Mamako anaweza akakwambia babako alikuwa ananichoma moto, babako alikuwa ananinyima chakula, wakati babako hajawahi kufanya hicho kitu. Lakini kwa sababu wewe huna akili vizuri, ukakaa upande wa mamako. Na ndio Kiuchifu alilishwa matango poli. Ukienda hata kae mzee Katwila ananyamazaga tu. Aliumia sana. Baada ya hapo sasa umaarufu kaona sasa nimepata, nimefanikiwa. Mimi najua mchezo. Akakutana Abdel Mengi. Unamjua Abdel Mengi? Mtoto wa mzee Mengi, hao watoto wa mzee Mengi hata kwenye msiba mzee Mengi si ulikuwa unaona wawili wale Regina, acha mapacha. Regina na ule mwingine wa kiume. Yule anaitwa Abdel Mengi. Abdel Mengi alipotoka Ulaya alikuwa na wishes kubwa kuinvest kwenye mziki wa Bongo Flava. Na ndio akafungua Backyard Studio pale Msasani. Sawa, akina Ruge na wenyewe wako huko na Clouds. Yeye Backyard Studio yuko huko na East Africa Radio. Unaona competition. Lakini alitokea Abdel Mengi ni kwamba awe na kampuni mpaka akaleta mamitambo ya kuzalisha zile tape. Yaani kama kiwanda kwa ajili ya kupushi mziki wa Tanzania. Ndio pale walijifunzia mziki wa kina Marehemu Complex uproducer. Sawa. Kwa hiyo Kiuchifu akakutana na Abdel Mengi. Abdel Mengi akamwona huyu ana kipaji, ndio akaingia studio Backyard, ndio akatoa nyimbo Uliniza Wewe. Ikahiti. Ndio watu Kiuchifu, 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 Kiuchifu. Hajakaa sawa na Abdel Mengi. Kiuchifu akaingia mitini bila shukrani. Alipoingia mitini, kumbe karubuniwa na akina Ruge akahamia Clouds. Sababu tayari wakina Abdel Mengi wana East Africa Radio wanashindana na Clouds. Unaona sasa mchezo hapa? Yaani usipokuwa na akili game ya Tanzania utajikuta pabaya. Yaani mtu anakuja anakushika masikio. Duduba fai, Duduba fai. Njoo huku unahamia kule. Kumbe ndio unaenda kujikanga. Ndio michezo ya muziki wa Bongo Flava. Ndio maana wasanii wanapotea kila siku kwenye game kwa sababu ya kushikwa masikio kijinga. Umesaini mkataba lebo hii, unaondoka bila kuaga, mkataba hujaisha. Sababu ya kujazwa maneno ya kijinga. Kwa hiyo Kiuchifu akajazwa maneno na kina Clouds. Kipindi cha lebo ni Smooth Vibes. Umeelewa? Smooth Vibes ile ndio walikuwepo akina Lady Jaydee. Kina Bana Zolo. Shana kina Ismaili, kina Bushoke. Wasanii kibao walikuwa pale na Kiuchifu akawa mmoja wapo. Chini ya Ruge, chini ya Clouds. Akamkimbia nani? Abdel Mengi.
Abdel Mengi.
Akawa sasa Clouds chini ya kina Ruge. Huyo Kiuchifu zikatokea tuzo za Kili Music Awards. Kiuchifu akawa kwenye category. Na huo wimbo Uniza Wewe. Sababu zile tuzo zilikuwa ni za kupanga.
Okay.
Agewe Duduba, agewe fulani, Duduba asigewe, fulani asigewe. Ndio walikuwa wanapanga wao Clouds. Zilikuwa zinaandaliwa na Kilimanjaro Bia. Unaelewa? Kiuchifu akiwa kwenye category anachukua tuzo pale jukwani na huo wimbo Ulinza Wewe ulio promote, uliorekodiwa chini ya Backyard Studio, chini ya Abdel Mengi, ukapromotiwa na Abdel Mengi, ukahiti. Aliyemshukuru pale jukwani alimshukuru Ruge, bila kumshukuru yule aliyekutoa. Watu wakakujua Kiuchifu, ukatoka pale Zero Brain Poster. Ilikuwa anashinda posta kama machokola pale. Akamshukuru Ruge jukwani akiwa amechukua ile tuzo. Nilikutana Abdel Mengi, alikuwa anatamani kulia, hata mkimtafuta yupo. Na hii interview akisikia Abdel Mengi akasema Duduba anakumbuka mbali sana. Aliumia, alisikitika, alihuzunika. Toka kipindi hicho Abdel Mengi ile studio ilikuwa Msasani. Alimuita yule anaitwa Brighton. Kama Brighton unamjua, yuko huko kwenye Basata Basata hivi, mwakilishi wa wasanii. Alimwambia Brighton, ndo alikuwa kama manager tu pale getini. Marehemu Complex ndio producer. Na mimi nisharekodi sana pale na Mwana FA. Hata ile nyimbo cheka kidogo ni nirekodia pale. Chanelo. Alimwambia Brighton, njoo. Chukua vyombo vyote. Nenda navyo, sitaki muziki mimi. Ndo Brighton akaenda kufungua Backyard Studio pale Morocco.
Ambao sasa hivi kuna stendi ya mwendo kasi. Kama ulikuwa unapita unaona backyard. Kwa hiyo alimzawadia tu. Ondoka na hizi takataka, sitaki biashara muziki. Wasanii wa Bongo Flava ni wapumbavu. Na ndio maana hii game ilishawafanya watu kibao walitaka kuinvest kwenye muziki wakaquit. Sababu msanii ni mjinga, mkataba unasema usiende Mkote kupiga show mpaka leo uje. Unashangaa kesho msanii yuko Sumbawanga. Kinyume na mkataba. Unashangaa msanii yuko Mwanza. Ndio maana hata wakina Zizi Entertainment, wakina Chief Kiumbe, wakina nani, wote waliachana hiyo biashara muziki. Kwa hiyo mmoja watu walio quit muziki na kuchukia muziki, biashara ya muziki na Abdeli Mengi kwa sababu ya Q Chief. Kakana akina Ruge yako wapi? Kikanuka, kudhulumiwa tu. Wale kikana anasema Clouds wamenidhulumu. Anatukana tu ovyo. Mara wanaenda Clouds anapigana kina Adamu Mchomvu. Zote stress. Toka hapo kuanza kukaa Kinondoni, lifestyle anayoishi hiyo. Toka unyamani kule wanavuta maunga, wanafanya nini, anaishi hivyo. Kwa hiyo sio mara ya kwanza hii. Kwa hiyo akipata hata mtu anamwambia basi nyumba hii hapa kaa, Q Chief hawezi kutulia. Sasa ni nini kinachomsumbua? Kuna mwanamke wake mama mtu mzima alihakikisha mpaka Q Chief anaacha madawa kulevya. Nafikiri mliona interview yake. Kampeleka rehab kila kitu na anajuana na babake Q Chief. Kahangaika naye, kahangaika naye. Yule mwanamke yule mama kachemka. Wakati alikuwa anakaa kwa yule mama comfortable, full chakula na kila kitu na kila kitu, kaacha madawa kulevya, lakini ndio hivyo. Sasa ujue hapo tatizo ni nini? Tatizo linaanzia kwa babako mzazi.
Ndio nilikuwa nataka kukuuliza, umezungumzia kwamba baada ya kuimba hiyo nyimbo ukawa umezungumza ni kama kuna laana fulani hivi.
Yes. Sababu ndio hili nazungumza, vijana mjifunze. Kwa sababu huyu Diamond huyu toka anavyomdhalilisha Mzee Abduli. Naongea ukweli from my heart. Toka anavyomdhalilisha Mzee Abduli, anavyomdharau Mzee Abduli, anamkumbatia mamake mzazi Mama Dangote. Vijana wengi sana wakabadilika mindset, wakaona mama ndio kila kitu. Diamond anafanikiwa kwa sababu ya mama, baba sio kitu. Vijana wengi sana. Na ndio maana uliona hata kipindi cha katikati hapo Wila alikuwa anaongea shit sana kwenye interview, tazani mimi sijamzaa. Sababu yote ni hivi vitu. Si mlikuwa mnaona interview wa Tanzania, Wila anaongea anatukana, yani kama anaongea na mshikaji, anamuongelea mshikaji wake. Wakati limimba lako nimelilea miezi 9. Mama yako alitaka mimba itoke usingekuwepo duniani. Umezaliwa miezi 2 akakutupa. Sijawahi kukupeleka kwa mjomba wala kwa nani, umekaa na mimi. Mama yako amekutana na wewe uko form 2, alikutupa ukiwa miezi 2. Kakukuta mtu mzima anaishi Dar es Salaam, anaishi Dar es Salaam, hajawahi kukuletea hata chupi, hajui kula yako. Alafu unazunguka kwenye vyombo vya habari, mamako anakujaza maneno, unanitukana mimi. Lakini wile sikuwa na chuki naye kwa sababu sio kosa lake. Ni kosa langu mimi kukutaa tu na mwanamke njiani afu nikalitia mimba. Sometimes wanaume tunakosea hapo. Ndio maana wile sijawahi kumwadhibu. Sijawahi kumchukia hata mkimuuliza. Huwa mimi ndo najuta kukutana na mamake. So mamake nikutana naye kwenye train tu. Tunaenda Mwanza hicho mambo ya train. Zamani hiyo mabasi ilikuwa ni shida. Tumeachana Mwanza, kaja hapa Dar es Salaam Tegeta. Ndio tukaanza mapenzi mara mimba. Kwa hiyo sijui kwa Mwananyamala, sijui makuzi yake, sijui tabia zake, kumbe livuta bangi lichokola. Kwa hiyo sio kosa la Wile. Ndio maana sije kumchapa, sijawahi kumuuliza kwa nini ulikuwa unanitukana kwenye vyombo vya habari. Huwa najilaumu mimi. Na ndio maana je Yesu unaniona mimi mpaka sasa hivi siko karibu na wanawake ovyo ovyo, sitaki kurudia makosa niliyoyafanya kuzaa na mwanamke umjui hata kwao. Hujui tabia yake. Ndio maana niona hata mkija hapo uwaga mnakuja mnanikuta peke yangu. Huwa tunasali Mwenyezi Mungu anipe mwanamke sahihi. Roho Mtakatifu anikutanishe na mwanamke sahihi. Sina haraka.
Hapo umezungumza kuhusiana na namna ambavyo watoto wengi wamekuwa labda wanaona baba zao si kitu. Una nini hasa labda cha kuwaasa?
Mimi naambia tu ndio wajifunze kwa Q Chief. Hayo anayoyapitia Q Chief ndio hiyo kwamba huwezi kujua mamako alimfanya nini babako. Alafu wewe unakuja unajazwa maneno. Babako hivi na hivi na hivi, na wewe unaitikia. Kumbe babako is innocent person.
Ni mtu bora kwako.
Kwani Konki unahisi mpaka leo hii labda Q-Chief hajamuomba, hajakaa chini labda na baba yake wakazungumza?
Sijajua.
Mm.
Sijajua kwao nikawe tu pale. Sasa kama anakaa Mwananyamala au anakaa Kinondoni, si kwao si nikawe tu pale.
Okay. Sawa, na msanii kama Q-Chief umezungumzia mafanikio yake mpaka tuzo. Nilikuwa nataka kufahamu wasanii wa kipindi cha nyuma, kwa sababu leo hii ukiangalia wasanii ambao ni wa kipindi
Kwa sababu na ngoja nikuongeze, unakuta tu hata kinyongo cha Abdel Mengi.
mm.
Sababu Abdel Mengi akosaini mkataba na Q Chief, alifanya for love. Akatumia gharama zake studio yake kupush muziki wako. Ukafika nyimbo ikaitwa ukajulikana, lakini ukaja kumwacha Solemba kwa design hiyo. Na yeye pia kinyongo chake inaweza ikawa sababu ya wewe kuharibikiwa.
Sawa, ndo nilikuwa nataka nikuulize hapo. Yaani unahisi ni kwa nini wasanii ambao nyinyi kwenye generation zenu ambao mlikuwa mnafanya vizuri, kwa nini wengi hawana mafanikio ambayo wana mafanikio, yani hawana mafanikio kama walivyo wasanii ambao ni generation hii?
Inatokana na kwamba sijakuelewa mafanikio, kwa sababu unajua nyakati zinabadilika.
Mm.
Nyakati za sasa hivi ni tofauti na nyakati zile. Hiyo ni lazima ukubali. Hata wasanii wa Marekani wa sasa hivi ni tofauti na wasanii wa zamani wa Marekani. Ushanielewa?
Mm.
Hela ya zamani na hela sasa hivi ni tofauti. Ushanielewa? Kutokana na dunia inabadilika.
Mm.
Ushanielewa vizuri?
Mm.
Lakini mimi siwezi kuzungumzia kwamba yani hapo ndo nimekujibu kwamba dunia ya kipindi kile na dunia sasa hivi ni tofauti.
Sawa, na hiyo ndio inachangia labda wasanii wengi wanakuwa na stress, kwa sababu ukiangalia leo kuna msanii labda hana hata miaka miwili lakini ana maisha mazuri, anaishi vizuri, ana gari nzuri, anakaa pazuri, lakini wewe unakuta ulipambana kwenye harakati labda za hip hop au za bongo flava ila hauna kitu. Inapelekea labda wanapata hizo misongo za mawazo na
Kwa hilo ndio jambo la kwanza, ndio jambo kubwa, kwa sababu
mm.
ukiruhusu kukata tamaa umejiua mwenyewe.
Mm.
Katika maisha ukikata tamaa ni laana. Yaani umejizika mwenyewe. Ndio maana mtu aliyekata tamaa, kunywa sumu, kujipiga kitanzi, kujipiga bastola ni jambo la kawaida. Yaani kujiua. Na kuna kukata tamaa baadaye ukawa chizi, ukawa unatembea unaongea peke yako. Kuna kukata tamaa ukawa ni mtu tu unaamka mchafu, unaanza kunywa hivi vya kupima mabangi manini. Ushaelewa? Yaani huyo mtu kafanya nini? Ka give up. Yaani mbele kuna giza, haoni tena nuru, haoni mwanga tena. Kwa hiyo wasanii wengi wa zamani kinachowafanya wakate tamaa, la kwanza hawana marafiki wazuri. Change. You need good people who can advise you. Kwenye wakati mgumu wa maisha, you need good people. Sababu unaweza, kwa mfano mimi hata wakati naumwa, unakuta mtu mwingine anakuambia umerogwa, twende kwa mganga. Sasa mimi ningekuwa na akili za waganga, waganga wangekula ng'ombe ngapi?
Ungeenda sana.
Ushaelewa vizuri? Kwa hiyo you need good people, na unapomwomba Mwenyezi Mungu kuna Roho Mtakatifu.
Mm.
Kwa maana Roho Mtakatifu na wewe ndio mwalimu na kiongozi. Niongoze nipite kwenye njia sahihi, nipite kwenye njia ya nuru, ya mwanga. Nisipite kwenye njia ya giza. Ukipita kwenye njia ya giza, maana yake unakutana na marafiki wabaya. Kama ni unga ndio utavuta. Kama ni msichana umalaya ndio utaingia kwenye uchangu doa. Ulevi usio na wa kuchanganya, yani wewe huna choice, utaingia. Sababu waliokuzunguka wote ndio wanaishi hivyo. Kwa sababu hapo umepotea, uko kwenye njia ya giza. So wasanii wanatakiwa, wasanii wa zamani hawajapitwa na wakati kama wanavyodanganywa. Sio, umeelewa? Kuna akina Snoop Dogg wanaenda miaka 60 mpaka leo hapo.
Mm.
Kina Jay-Z. Mbona mpaka leo kina Mary J Blige ni bibi kabisa wale. Kina Jennifer Lopez si mabibi kabisa. Jennifer Lopez anawazidi umri hata wakina Jay, si wanalingana kina Jay-Z wakina P Diddy miaka 56 si 7. Mbona wapo? Ni wewe mwenyewe kusema kwamba mimi nataka hapa. Huyu na huyu siwataki. Namtaka huyu na huyu ndio watu wazuri kwenye maisha yangu. Ili uwe bora unahitaji watu bora kwenye maisha yako.
Sawa.
Kwa hiyo wasanii wengi wanachobuki, nakuta wanashinda Temeke huko, wanashinda Unyamani. So wanashinda Unyamani, wanashinda Mwananyamala. Mshikaji zaidi tu atakuwa anakuambia mwanangu, Nani mama tupimie hapa sungura. Alafu anaanza watoto wa siku hizi wanaimba nini, wabana pua sijui nini. Wabana pua ndio, lakini wanatengeneza hela. Yaani wewe unakuwa unakaa na watu wajinga tu, wanakujaza wivu, wanakujaza chuki. Ni lazima uaccept new generation. Na ndio maana unakuwa wewe ni babu, unazaa mtoto anakuwa baba, unazaa mtoto, umeshanaelewa? Ndio maana tunazaliana. Kwa hata kwenye mziki tunazaliana. Huwezi ukaikataa new generation ya sasa hivi. Maana yako utakuwa na wivu. Wasanii wa Marekani, angalia hata Nigeria, angalia new generation inayokuja. Wakina D'banj, wakina Two Face, ushanaelewa wanavyo wasapoti vijana wadogo. Umeshanaelewa vizuri? Ndio game wakina Fela Kuti. Wasanii wote malegend ya Nigeria wanasupport vijana wote hao. Tunaona leo wa Nigeria wanawika, ushanaelewa? Kila msanii akionekana ana kipaji, wote malegend wana push. Ushanaelewa? Kwa sababu no jealous. Yaani unakuwa wewe kama dingi sasa, umeshanaelewa? Unakuwa kama anko. Sasa wewe msanii wa zamani unaanza kuwa na wivu.
Unawachukia.
Kwa hiyo wivu is a disease. Jealousy, ushanaelewa? Jealousy is a disease, ni ugonjwa. Kwa sababu wewe unamchukia msanii. Ukiwasha tu TV umemwona. Hapo leo unamuona. Ukiwasha tu simu unamuona.
Unamuona.
Ushanaelewa? Ukienda bar unamsikia. Ukienda disco unamsikia. Sasa wewe roho yako si itaota kutu mpaka itaoza sasa.
Utapasuka.
Utapasuka. Shana, wivu ni ugonjwa. Kwa hiyo kinachowasumbua ni wivu na pia hawana marafiki wazuri. Na ndio maana mimi hawa wasanii wote wamepotea kwenye game. Hawabaniki hivyo na vyombo vya habari. Sawa? Msanii gani anaongoza kwa kubaniwa na vyombo vya habari Tanzania? Sio Dudu Baya.
Kwani unapigwa siku hizi?
Siku hizi wanapiga.
Au kuna mahala mtu anasikia nyimbo zako?
Mimi najua klabu zinapigwa sana, lakini kwenye radio mimi unajua hata sisikii kwa sababu sasa mimi nitasikiza radio hata nyimbo zangu hazifikii sana, nasikiliza. Mimi naangaliaga tu TV za mbele basi. Ushanaelewa? Kwa hiyo toka 2006 mimi nyimbo zangu hazipigwi. Mbona leo mpaka leo Dudu Baya, Mamba watu wanajiita Mamba, Konki watu wanajiita, Oil Chafu watu wanajiita mitaa yote. Ushanaelewa vizuri? Najiita Putin sasa hivi kila mtu ananiita Putin. Kwa nini mpaka leo nipo? Kujipanga na kujitambua ni nani na kujua thamani yako, na unahitaji watu wazuri. Ni bora uwe na watu wazuri wawili kuliko kuwa na wapumbavu huko unyamana, mnakula unga, mnakula kula ovyo, no advice, no nini. Na ndio maana mimi nikikata na mtu hivi, hata kama tunakunywa tuongee michongo. Baada ya pombe tunafanya mchongo gani? Na ndio maana mimi uwezo ukanipigia simu. Kuna washikaji wengine hivi anakaa sehemu na washikaji, anataka kuonekana anajuana na Dudu Baya. Oya wapi hiyo? Unajijua hizo za kibongo zile. Wapi hiyo? Yaani hapo na anaweka loud. Ah, Dudu Baya na mudu Dudu Baya. Alafu ukipokea simu, wapi? Njoo tuko sehemu fulani. Sasa hivi wewe unaniita mimi ba. Nije ninywe pombe. Unanywesha pombe mpaka asubuhi. Hela kuzimua naitoa wapi? Tutakesha. Nitaamka jioni. Hapa mchana kote ratiba zangu siwezi kuzitimiza. Unaelewa je? Wewe ulikuwa unataka interview na mimi saa 4. Utanikuta mimi nimesinzia.
Umelala.
Sometimes nimezima simu. Utanipata? Vyombo vya habari vinanitafuta, vitanipata? Kuna mchongo wa show, utanipata? Naamka saa 10 na jioni. Kwa hiyo wasanii wengi wanaumizwa na marafiki wa pombe. Ndio maana mimi siwezi kuwa na rafiki wa hivyo. Tunywe pombe, tuna mchongo gani? Kuna mitikasi gani? Ni bora hata tunywe pombe uniambie tukaandae show Iringa, nitakuelewa. Tukaandae show Morogoro, nitakuelewa tena sana. Twende Makambako. Kwa hiyo sasa wasanii wengi hicho ndo wana marafiki wa hivi. Na stress juu, msongo wa mawazo, na hakuna kingine. Nimesema jealousy is a disease, lakini hakuna ugonjwa mwingine mbaya duniani namba moja kama msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo ndio, hata uwe bilionea, lakini ukiwa na msongo wa mawazo hizo pesa haziwezi kukuponyesha. Ndio maana unakuta kuna watu msongo wa mawazo na ni tajiri na anakufa. Ana hela lakini ana mawazo. Je, hayo mawazo yanasababishwa na nini? Kuna tatizo. Kwa hiyo stress ni ugonjwa namba moja mbaya duniani, na usiruhusu. Mimi kama stress ningekuwa nazo sana kipindi nimeumwa toka 2021. Kwa unaona shavu.
Unanawili.
Dudu Baya anawili. Sawa. Sasa.